Malimali pia tulikuchangia pesa.
Eh?
Hiyo pesa ambayo tulikuchangia kwa Cindy ilikufikia yote, ulipata nusu?
Pesa ilinifikia.
How much?
Okay, Cindy alikupea pesa ngapi? Boss gani niko na hii chai na akidanganya nasema ukweli. Cindy alikupea pesa ngapi?
Utamvua viatu, we muacha ongee. Eh?
Mimi nilichukua zenye zilikuwa kwa M-Pesa.
How much?
Alikupea pesa ngapi? Na usidanganye because niko na hata recording hapo, wacha nicheze. Hebu ongea, alikupea pesa ngapi?
Ngoja nijiandae. Naona huyu na hiyo yake ya maua maua.
Najua alikupea pesa ngapi? Sema ukweli. Alikupea pesa ngapi?
Huyu mbona ni muongo?
60, anasema 60,000.
Si nilipewa 60.
Eh?
Exactly 60,000.
Eh, zenye ziliingia tu kwa M-Pesa mimi ndizo nilichukua.
Za gift yako mpea.
Eh?
Na total amount guys, mlichanga pesa ngapi?
Ilikuwa 74 au
Ah, 74 zingine ziliingia kama nini, kama gift. Mimi sikuona hizo gift.
ala ulioshwa.
Gift unajua sikuwa na simu ya kutumiwa gift.
Ulipewa 50,000 ama 60,000?
Zilikuwa
Nikolo anaongea, so nataka tu agree mimi na wewe. Nikolo anaongea. Ulipewa 50,000 ama 60,000?
aha. Ilikuwa 60, nikachukua 50.
Malimali, tunaomba uchangamke kwenye hii kesi ya
Niko na evidence hapa. Ulipewa pesa ngapi? Sema tu kweli.
kwenye kesi ya Rezi na baba na nani Daddy Prince umechangamka sana. Tutakuvua hiyo shati na suruali yako nyeusi.
Sasa kolo
Tunaomba changamke, tuambie ukweli. Ngoja tukae vizuri. Na leo ni ujue ni weekend leo. Ongea.
50.
Mara 50 mara 60. Wewe mbona kuchanganya?
Sijachanganya, sijasema okay, si zilikuwa 60, mimi nikachukua 50.
Total contributed was 84,449.
Oh, 84.
Eh?
Uh-huh.
Total amount of money contributed was 84,449. Na
No, no, no.
Fanya mtoto wa mdogo wa 2 years anakata mboga. Mtoto anadondoa mboga, mtoto anaweza kuosha manguo. Guy. Na uko hapo kabisa unatusikiliza mpaka mtoto anaosha nguo.
Geoffrey nimalize.
Baba wangu, si Mungu anakuona.
Ua, piga ua.
Peana mtoto. Amefanya mtoto amekuwa mtu mkubwa haraka na afai. Mtoto wa 2 years anamwambia wacha niweke nguo kasabuni. I was like what? Sisi ni vitu za mama. Amefanya mtoto wa watu amekuwa mama. Woi. Huyo mtoto anafanyanga vitu mpaka nastuka, huyu ni mtoto. Baba wange, si umefanya mtoto amekuwa akili ingine. Hata naona mtoto ako karibu kukua kama Lady Jacqueline.
Unamaanisha Wamlambezi. Eh, Mungu nisamehe.
Geoffrey, kweli kabisa.
Podo. Utastuka. Sinawaambia because ile vitu ameanza kufanya saa hii. Angalieni, mimi si mark my words. Mtanicheka leo. Kesho mtanikumbuka. But nani, Resi ukifikia kwa lawyer, hata mimi I will support you that. Mpaka huyu anyang'anywe huyu mtoto. Kwanza TC hatutaki kuona huyo mtoto akiwa baba. Baba ange peana mtoto haraka haraka kuliko kupeleka kotini wewe. Because tukienda kotini ni vile huyo mtoto achachanuka. Kai.
sahii hana pesa ya kulipa maskari.
No, biggest problem.
Unakumbuka akienda kujenga mpaka Kisii.
Ushaona? Shida kubwa akishikwa wamama ndio watamchangia, watamtumia pesa.
Eh?
Hawa mama wasaidie mjamaa.
Mnakumbuka alienda kujenga Kisii. You remember hiyo siku?
Eh, aliiba ile walipesa something.
Akapeleka mtoto, mtoto akaenda akaona pale maisha, ule mtoto akaenda sijui Karen hapo.
I can't remember.
Huyo demu akuwa na maisha. Kai. Papa wangu, si Mungu anakuona.
Jojo ya aki, mnakumbuka mtoto akaona maisha mazuri, mtoto akafurahia kukaa na mama. Unajua kuona msichana, alafu huyu baba wange si kila asimishi kila asubuhi arauke, sijui mtoto huyo mtoto hata amehamishwa, amejoin shule by the way resi, mara leo amemtoa hii shule, mara wameenda Malindi, mara sijui yani hata mtoto wale naona huyu mtoto akijoin shule akiwa 19 years ndio anaanza nursery, because ile kusunguzwa anasunguzwa, utasikia kesho wameenda Kikuyu, yani mtoto kai usipochukua na wewe kasichana umekuja kunirekodi ama umekuja kunitafuta nini? Lakini nirekodi watu wengine na wewe.
We Geoffrey una
Ema sema.
hapo hivi unasema ukweli kabisa. Unafaa kuchukua mtoto wako.
Unajua mtoto vile anasunguzwa.
Huyu ni mtoto msichana, lazima uchukue mtoto wako.
Guys, hebu semeni hapa, mnakumbuka huyu mtoto ni Mkale, si ndio? Mkale Mkikuyu ama Papa Wangeci anakuanga kabila gani? Mumeru.
Akwanga Mkikuyu wa Nyeri.
Ni Mkikuyu we, Mkikuyu si Mmeru.
Uliona huyu mtoto, nikastuka, mtoto ameanza kuongea Kikamba, ameconfuse mtoto mpaka yani mtoto anaanza akaona kuna msichana alituma dosi sijui gani online, akasema huyo demu alikuwa US I think, Mkamba. Hey,
Geoffrey, unajua adui ya mwanamke hukuwa mwanamke. Kuna wanawake wako hapo sahii
wanawake ndio wanaharibu.
wakiona kale kamtoto kameshukwa vizuri, wanaanza kuwa na hiyo tamaa ya kutumia huyo jamaa pesa, wanadhani pia wataishi maisha kama hiyo ya kushukwa bure.
Mpaka mtoto akaongea pale, nikastuka, ati wakanesu wa mkiada ati wameamka aje. I was like, huyu mtoto amejua Kikamba hapa kuisha. Nikasema kesho kesho utasikia amejua Kikisii. Baba Wangeci peana mtoto. Nao wasichana mko gari nyinyi ndio mlifanya huyu Papa Wangeci amekuwa na kichwa ngumu. Mnaambiwa mnaenda kuolewa, muolewe ache kwa pali mtu wa meza na mtu. Nani, wacha nikwambie Resi, fungua business kabisa, ukuwe na kabisa when you have
Niko sawa. Niko sawa Jeff, niko na kazi mimi.
ujue pali unaingiza pesa from isikuje kapote, si ndio?
Niko na kazi, niko na kazi Geoffrey.
Okay. Wewe mwenye unaniambia mchango ilifeli sana, ikifeli usinijali na maisha yangu. Ikifeli na juu TikTok unafikiria watu wako na pesa wameziweka kwa mkundu yako. Mchango nitakuja kuifanya, just wait umbwa hii. Umbwa hii ikifeli, ikifeli sipri Petrubali target ilikuwa 1.5 nikachangisha 26,000.
Inject.
Kwani wewe kuna shida yako bali? Usijali maneno ya mchango wewe umbwa hii. Si bora niko uhai, si bora niko na naishi na kula. Mchango tutachanga umbwa hii, watu hawana pesa kila siku. Sasa wacha ni wa target end month for now hawana by the way pesa. Yeah. Sasa kwa nini wewe wacha kusikia mchango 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 ilikuwa ya mtoto ama ilikuwa si nilikuwa nachangia kama mate umbwa. Si watu wanachezanga magemu hapo.
Geoffrey sasa.
Hebu nikuulize by the way, Prince Mwiti, nimeona mkipigana na Italia na mlikuwa nyumba moja, si
Wewe nikope, hebu niache hiyo ni gari ya kwenda wapi?
mliachana?
Prince Mwiti.
Hiyo ni gari ya kwenda wapi? Italia ni gari ya kwenda wapi?
Emu msimpe relevant huyo mtu kama Mwiti.
Msijaribu, mimi sitaki stori zake.
Malimali wa
Sitaki stori zake.
By the way, hapo ndio nimestuka. Prince Mwiti amemwambia wewe
Mi nasema venye Geoffrey amesema
Ehe.
huyu baba Wangeci hakuna haja hata ya kumpeleka kotini. Huyu anataka tu mwanaume amkanyage vizuri.
Tutakutuma wewe. Ehe.
Amkanyage design gani?
Mimi nitume nitamkanyaga Mwiti, Mwiti, tumkanyage vizuri.
Shaka Mwiti ndani, Mwiti hawezi enda.
Na mbona umemchagua Mwiti ndio kumkanyaga naye?
wewe, huyo ni mali wa Cindy, wacha atupe na advice please.
Juu Mwiti ndiye kwa unajua Mwiti ndiye kwa Sasa tumkute na Mwiti, tumkanyage hadi apeane mtoto. Hakuna venye baba mtoto anaweza osha aje mtoto na ni demu. Uone utakuwa unaona uchi demu kila siku na mtoto wako. Alafu anakuja kujificha naye.
Wewe achana na Mwiti.
Huyu anastahili tu kukanyagwa vizuri.
Wewe achana Mwiti. Mwiti amesema hapa aliyekuwa pia akaanza kulia. Wewe tulia.
Kumbe ukipata kapesa hapo niwekee 100,000 nimalizie huko Malindi na
Hakuna haja kuwa naosha demu kila siku. Mimi venye naweza ambia Lezi atafute roho na akikosa roho ita kazi hizi. Twende tumkanyage vizuri hadi arudishe mtoto.
Na kumkanyaga ndo kujenga sheria au kuvunja sheria.
Kukanyaga.
ukweli yake kuosha mtoto sio poa.
Wakati mwingine hakuna haja ya kufuatilia sheria. Sisi kwa Wakikuyu kufuatilia sheria wakati mwingine mtakuwa mmepoteza bana.
Lakini baba Wangechi, si nimekuona huku hapa. Unaje mtoto unamuogesha mtoto kama huo wa kike unamuingiza.
Kubwa sana.
Thank you dear.
Anastahili kukanyagwa arudishe mtoto.
Unajua pia inashangaza by the way. Mtu akuja kumfanya mtu awe wa mlambezi huko sasa, end of the day amekuwa akimuona mwanaume mbele yake na si mwanamke. Wewe Rezi, Rezi,
Sasa nakusikiza.
Yeah.
huyu mtoto unamchukua, tumechoka.
Namchukua hata saa hii aniambie niende nimchukue na akuwe ni wa ukweli, naenda kumchukua.
Wewe Lizi, mtoto bana.
Resi ukienda anaweza kupiga.
Usikubali ale mtoto.
Eh, anasanipiga ama apotee ajifiche.
Tumwambie
Na
Ile hasira huyo
hiyo
sio mtu
mwanaume.
siku tuchukue Mwiti,
ameenda twende.
Ah?
tuchukue Peter Kioi, tuchukue watu
Mimi karibu
Tuende na
wana
anichape police station.
Mwiti.
Karibu anichape police station.
Ni komando.
Alinikotolea macho. Nikamwambia mimi twende nalo. Karibu na police station. Serikali walikuwa wanataka kunichapa. Ile hasira huyo mwanaume
wala ananiangalia hivyo na mimi nasema babangu amekuwa akiniona kutoka nikiwe mdogo.
Wacha hata hivyo, ataanza kuonekana na wengine huko nje akiwa at that age, na itakuwa normal kwake because baba yake si anamuonanga na anashikashika.
Atasema ni normal watu umuona kai anafanya vibaya.
Exactly. So, kuna vitu zingine tusifanye hata kama ni kiteka uchumi ya baba Wangechi.
Huyo mwanaume akifungua live, endeni huko mblock hii account.
It is high time now mtoto mama yake amesema anaweza take care of huyu mtoto bila support ya mtu yoyote, hata TikTokers ama hata baba ya mtoto, which I really love that. So Mwiti, we should now start a campaign to reject Baba Wangechi until mtoto akiwa live mnalia comment section apeane mtoto because
alituroga, alituroga. Mimi
amekon watu Mwiti, nimekuwa nikisoma message inbox, messages ni mingi, kila mtu money sent to William one, messages ni mingi,
Mi sijajua ametumiwa pesa kutoka Europe, kutoka wapi.
Messages ni mingi sana.
Huyo mwanaume.
Anatumia kamote.
Alafu hizi pesa ni kama kuna kitu ama resi huyu baba wangu si kuna nyumba amejenga mahali
Huyo mimi mwenyewe sinakwambia, mimi mwenyewe amenishika. Alinifanya nikaingia cell na bado namuonanga live na namtumia 2K 1K.
Geoffrey hakuna kitu amejenga hata kwa wana nyumba.
anapelekanga wapi hizi pesa anapewangwa mingi.
Anapea wanawake.
Hawa wanawake kwanza ndio wanamharibu. Hao wanawake wako majuu wenye wanamtumiaga pesa hao.
Eh.
Wanastahili wacharazi.
Sasa shida ni ile ana akili anachukua pesa kwa mwanamke aende ampe mwanamke mwingine. Hiyo ndio kazi anafanya.
Halafu na wewe ni mkali jamani.
Saa ingine najiona Geoffrey najidharau hata mimi nashangaa ni nini ilifanyika.
Wakikuyu si wabaya, shida ni huyu wako.
Mwiti amesema ako na kamote ama ako naye ya ukweli. Chumbona sikuona hii ujinga yote.
Maybe akuwe
Saa hii ndio naona kai.
huyu anastahili acharaze arudishe mtoto. Atakuwa anaona aje mtoto uchi kila siku. Hebu watu wa comment, anastahili kunyang'anywa.
By the way, saa ingine tunafaa kunini.
Mwanaume astahili kuona mtoto wake uchi kila siku. Kwanza na ni dem, heri ingekuwa chali ama kijana.
Msichana.
Ati anatutusi, anatutusi, wacha nipigie TikTok imuondoe pale juu. Wacha nipigie wenye TikTok.
Hapana, hatusiani sema watu wameenda kulia huko, wanalia kulia, wanalia kulia huko.
Ninapigia mpaka pale TikTok.
Upige TikTok.
Sasa hivi tumekuwa mpaka na manamba wa TikTok.
Watu waende walie.
Anaitwaje by the way?
Anasemanga mimi ndio nilimharibia, ni mimi niliongea na Kiki, Kiki ndio akalianza sijui kumfanyia nini. Sijui mimi naongea na watu sijui wanamsaidia na sio mimi nawaongelesha.
Anaitwa nani? Niende nilie huko na sudo mpaka hadi block.
Hmm?
Anaitwa Baba Wangeci.
Na mimi hao wenye wanamsupport nikiingia live hivi ndio wanakuja kuniambia unajua nilimtumia pesa.
Ati pombe iko Germany Napiga.
Hao wamama, hizi hao wamama wanamsupport. Tunamkanyaga kama wanaume sasa. Hakuna haja atatajirika juu ya mtoto, si afanye kazi kama mimi bana. Aingie kwa
But angekuwa ametajirika, si pesa amepata ni pesa ngapi juu ya huyo mtoto? Angekuwa hata ako na gari, ako na kwake, ako na mansion, hakuna mtu anapata pesa kama yeye.
Hiyo miaka yote amechangishiwa, sahii angekuwa amekaa vizuri.
Bado anatembea mguu.
Si kutumia mtoto vibaya, anatumia mtoto vibaya.
Wachana na hiyo anachanganga. Kuna watu wanamtumia pesa chini ya maji. Si unajua kuna hao madem wako maybe UK, US, hawapendangi kuonekana kamera.
Kwanza hao mama walikuwa na pada hapo hao, nimeona kadi walikuwa wamemweka wanasema sijui ati nini ati kama mtoto ungekuwa umemwekea.
So kuna watu wanamsaidianga chini ya maji na watu wanatuma pesa mob.
Huyo baba yake si amezoea watu hata yeye sasa. Prince Mwiti hapo jua venye tutamfanyia Mwiti.
Hata juzi ndio si unaona anasema alifungiwa nyumba. Sasa kuna mama alikuwa amemtumia pesa alipe rent 2 months.
Kuna secnidazole.
Yeye hakulipa, alikula pesa.
Secnidazole. Ah, hiyo haiko secnidazole haiko.
Huyu tunampea heshima sasa, either ablokiwe ama unfollowiwe na watu wote. Hakuna mtu atakuwa anamsikiza sasa. Hii shida tuitatue saa hii saa hii. Colin, Colin, Colin.
Kumbe watu anajiita Daddy's Princess.
Mwiti.
Watu wameenda kuoccupy huko.
Bwana, ngoja niwawekee.
Tunamfollow, watu wanamfollow saa hii, lazima apewe
Amebaniwa, amebaniwa, amebaniwa,
Ashatoka live.
apewe adabu saa hii.
Hata mimi niko huko na hata mimi niko huko.
Account imedisconnect, imekuwa disconnected.
Amebaniwa.
Either ablokiwe ama watu wa unfollow saa hii.
Lazima lazima.
Occupy Baba Wangechi TikTok right now.
TikTok.
Occupy.
Majirani, asanteni, mmefanya kazi nzuri.
Hakuna kucheza. Watakuwa anachezea watu
Vile inafaa. Thank you so much. Tunaenda nalo.
Na we Malimali, Malimali pia tulikuchangia pesa.
Eh?
Hiyo pesa ambayo tulikuchangia kwa Cindy ilikufikia yote, ulipata nusu?
Pesa ilinifikia.
How much?
Okay, Cindy alikupea pesa ngapi? We, boss gani niko na hii chai na akidanganya nasema ukweli. Cindy alikupea pesa ngapi?
Utamvua viatu, we muacha ongee. Eh?
Mimi nilichukua zenye zilikuwa kwa M-Pesa.
How much?
Alikupea pesa ngapi? Na usifanye because niko na hata recording hapo, wacha nicheze. Hebu ongea, alikupea pesa ngapi?
Ngoja nijiandae. Naona huyu na hiyo yake ya maua maua.
Najua alikupea pesa ngapi?
6.
Sema ukweli. Alikupea pesa ngapi?
Huyu mbona ni muongo?
6000.
Si nilipewa 60.
Eh?
Exactly 60,000.
Zenye ziliingia tu kwa M-Pesa mimi ndizo nilichukua.
Ta gift yako mpea.
Eh?
Na total amount guys, mlichanga pesa ngapi?
Ilikuwa 74 au
Ah, 74 zingine ziliingia kama nini, kama gift. Mimi sikuona hizo gift.
ala ulioshwa.
Gift unajua sikuwa na simu ya kutumiwa gift.
Ulipewa 50,000 ama 60,000?
Zilikuwa
Nikolo anaongea, so nataka tu agree mimi na wewe. Nikolo anaongea. Ulipewa 50,000 ama 60,000?
aha. Ilikuwa 60 nikachukua 50.
Malimali, tunaomba uchangamke kwenye hii kesi ya
Niko na evidence hapa. Ulipewa pesa ngapi? Sema tu kweli.
kwenye kesi ya Rezi na baba na nani Daddy Prince umechangamka sana. Tutakuvua hiyo shati na suruali yako nyeusi.
Sasa kolo sasa kolo
Tunaomba changamke, tuambie ukweli. Ngoja tukae vizuri. Na leo ni ujue ni weekend leo. Ongea.
50.
Mara 50 mara 60. Wewe mbona kuchanganya?
Sijachanganya, sijasema. Okay, si zilikuwa 60, mimi nikachukua 50.
Total contributed was 84,449.
No, 84.
Eh?
Uh-huh.
Total amount of money contributed was 84,449. Na habari ilinifikia vizuri kabisa.
No, no, no. Eh?
Vizuri. Habari ikasema alipewa exactly 50,000 Kenya shillings.
Eh? Eh? Yeah.
Amount collected was 84,449.
Sasa mbona Polo ishie hapo hapo kidogo.
Eh?
Mbona hapa tulivyomuuliza alituambia 60, leo ni 50. Ukweli ni upi? Mbona tuchezea wewe?
Ndio alimwambia asiseme because amemsaidia.
Mimi hiyo corona nasema 84 ndio nashindwa kwenye ilitoka.
Tumeibiwa.
Yaani hapa kila mtu anaibiwa. Walisema Kolo alimchangia King Master tukaibiwa. Sasa na Cindy naye alifanya
King Master.
Si
biashara. Na maana Cindy alituibia hapa pia naye.
Na lakini hiyo time Cindy alisema baba lao.
Okay, mimi yenye nilichukua yenye nilichukua
Baba lao.
Eh? Kolo.
Cindy alisema hiyo time, umekumbuka ni hiyo ni ile time ya mlikataa kumchangia ya matanga na akasema matanga mtachanga mpende msipende.
Eh.
Si ni kweli?
Ehe.
So akasema kwanza number one ataanza na huyu Malimali, number two ataenda kwa ule mama ya kuuza mahindi. Unaona? So si kuna ule mama ya kuuza mahindi mlimchangia, sijui mlichangia mama wengine wa kuuza mahindi sijui.
Number 3 ya King Master.
Mmoja TikTok
Kimejaa wezi haki ya Mungu. Kila unapoenda ni wezi. Yaani ni wizi wizi wizi. Eh. Na Malimali naye anakuja hapa amechangamkia kesi ya baba Wangechi, akili ya kwake hajui kuchangamka.
mi nilipata 50.
Tutakuvua hiyo shati ya maua maua umevaa. Unavaa shati ya maua.
Sasa baba lao sikiza, mimi nilipata 50. Sikuwa na simu ya kuchukua gift. So hizo za gift mi maybe Disokoro anasema zilikuja 84.
Malimali wewe ni mwingine TikTok hawezi elewa baba. Lakini bora ulisaidika, tunashukuru Mungu.
Haina shida, tumwache tu.
Eh, sikujua mambo ya gift.
Tufocus na mwingine.
So
Hakusaidika vile.
Hakusaidika hivyo.
Hiyo kusaidika mali
nasaidika vile ba. Hata
Yaani syllabus imefikia mwenye alikuwa anataka kupigana ngumi.
mali kwanza unafaa kuacha kutembea.
nataka mwidie anichukue gift.
We
Nani hapana, ebu huyu nani mufocus na Papa Wangeci kwanza. Papa Wangeci, usifikirie tumetoroka stori yako. Rudisha mtoto, tuko hapo.
Guys, Operation Lia kwa comment section ya Baba Wangechi mpaka siku mtoto atachukuliwa.
Amefungua tena live.
Amefunga. Hawezi fungua. Because kuna watu guys,
Sahii tukiona mtoto amefungua live juu ya mtoto tunapiga nduru huko mpaka ashika adabu.
kila mtu anatumia screenshot plus 71 plus 61 sijui plus 19 plus 961.
Geoffrey,
Kila mtu anatumia messages zao.
hata si ati amefungua juu ya mtoto, juu akifungua live ndiye anatuambia hana rent. Tunaenda kulia huko.
Mtu anasema ako na akaunti ingine.
Ameweka account private, simu tu ya akili.
Account yake ameweka private.
Watu wana comment hapo ati ako na akaunti ingine private.
Na amenini ameweka account private hii sasa hii ya sahi.
Ameweka account private.
Eh.
Watu wamwambie ni wakati wa kulia comment section because huyu Raiz amesema anaweza chukua mtoto. Nini inafanya asichukue mtoto? Ha? Ni huyu mtu kutumia mtoto kama kicheka uku. Hawezi peana mtoto, hawezi peana mtoto.
Mwakio.
Haya haya, tuoccupy kwa Mwakio, tuoccupy kwa Mwakio, ako kwa Mwakio, tuoccupy kwa Mwakio.
Haya, watu wanasema kwa Mwakio.
Guys, Miss Mwakio,
Twende tulie
Kwa Mwakio.
type Miss Mwakio.
kwa Mwakio, twende tulie Mwakio Mwakumo,
Miss guys, tukalie kwa Mwakio, tukalie kwa Mwakio.
Occupy Mwakio.
tulie huko,
Tukalie kwa Mwakio guys, tukalie kwa Mwakio guys. Occupy, occupy, occupy guys.
Babalao.
ni kulia kila mahali yako huko.
Occupy kwa Mwakio guys. Ako kwa
kabisa, kila mahali yuko
Nimemwona
Mwakio guys.
ni kulia kulia.
Mwakio ameanza
Masani ya kulia,
Akanyagwe.
kumtusi, twende huko tulie.
masani ya kulia.
Kanyanga.
Masani ya kulia guys.
Kanyanga, kanyanga.
Occupy, occupy, occupy guys. Occupy. Twende nalo guys.
I'm going there.
Twende nalo guys.
Assalamu alaikum Babalao.
Lieni, lieni kwa Mwakio.
Occupy kwa Mwakio.
Kanyageni, kanyageni kabisa.
Babalao.
Mwakio, Mwakio, report account. Mwakio, Mwakio. Kanyageni kabisa huko. Kanyageni huko kabisa.
Huyu mwanamke si afenti pale hata kwa life mpaka dadi gari astuke, kwa nini huyu mwanamke amefenti? Because huyu mwanamke ufenti ya siku na umesikia setani kufikiwa kwa kiti. Aliandika kwa mkono Johnson, Johnson yako Nairobi, Johnson ameenda Nairobi anadinywa. By the way, mwiti, acha nikwambie, Johnson naye akafikiria Nairobi ni kuzuri, amefika huko mpaka amekuwa bottom.
Nilipatana na yeye. Wacha nikwambie Geoffrey, nimepatana na yeye.
Ako kwa klabu kila siku.
Hey, nilipatana na yeye nini? Nikunaitwaje? Hapa. Nakwambia amekonda, amebaki kichwa peke yake. Amebaki kichwa peke yake ndio imebaki.
Ni nani alimdanganya akakimbilia Nairobi?
Sijui nani alimtoa huko Mombasa jameni. Wacha maisha ya Nairobi ni magumu.
Hey.
Mimi sasa nampigia kila siku, ako kwa klabu. Kila siku kwa klabu. Nikamwambia jamani, mimi siwezani haya maisha. Ati akipata mtu yote kwa klabu anafunga na yeye, msichana, mwanaume, kila mtu.
Ya Banos.
Hivyo ndio pesa zinatafuta Nairobi. Hey. Mwaka amebaki na mkono imechorwa Johnson, Johnson amebaki kwa maklabu. Sasa tutaanzia wapi? Guy. Eh? Wewe Lisi umetumwa.
Na nani Joffrey?
Sina huyo Mwakio.
Hata simjui.
Ama pia yeye ni mama wa kuweka nani baba wa Geshi juu. Hebu tuambie please. Kwani ni kutumwa umetumwa juu okay? Ni watu wanagojea ati wewe
Papa Wangechi huyu. Ongea haraka Lizi.
Mwiti ama huyu ndiye ameweka ndio maana hapa na asemi kitu.
Tuongee Lizi.
Hebu ongea useme Shala.
Geoffrey, tuongelee, tumechoka.
Sasa Mwiti Johnson si ulikuwa unampenda, si umchukue sasa hivi.
Nani amchukue? Mimi sipendi wanaume Geoffrey. Mimi nafanya siku hizi ni wanawake. Geoffrey, mimi napenda kipochi manyoya. Napenda nunu. Kwanza yenye iko na masikio. Unasikia?
Vile umesema jamani, Kristina nilikuwa
Sipendi, sitaki wanaume. Napenda kipochi manyoya.
Mwiti sasa kidogo.
Haki au kalishtakia. Na vile kanarukanga hiyo njia.